Kutoka huko jijini Colombo nchini Sri Lanka, kuna taarifa ambayo inasema kwamba baraza la mawaziri wa nchi ya Sri Lanka lajiuzuru baada ya maandamano. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Taarifa zaidi zinasema kwamba huko nchini Sri Lanka, baraza la mawaziri lajiuzulu baada ya maandamano fanyika. Baraza la mawaziri wote ambao ni jumla 26 wamewasilisha barua zao za kujiuzuru usiku wa kuamkia leo kufuatia maandamano makubwa ya kuipinga serikali yaliyofanyika licha ya sheria ya kusalia majumbani. Sheria ya kusalia majumbani ilitangazwa baada ya maandamano yaliyofanyika karibu na makazi ya rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Gotabaya Rajapaksa geuka kuwa ghasia. Serikali pia ilikata mawasiliano ya mitandao ya kijamii ili kuweza kuzuia maandamano hayo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.